Kwa kweli tunashukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya Mama Samia kwenye soko hili. Tunashukuru kwa sababu zamani tulikuwa kwenye soko kimoja kule kwa Makiguo huko. Sasa kule tulikuwa tunapata hasara mara mbili kwa sababu tulikuwa tunalipa ushuru alafu usafi, lakini ushuru na kodi ya mwenye eneo. Lakini hapa sasa hivi tunashukuru tuko katika kivuli kizuri, tuko katika vizimba hivi ambavyo tunafanyia biashara kwa umakini na biashara zetu zinalala hapa hapa, maana mwanzo tulikuwa tunapata tabu, tunajitwisha mizigo tunapeleka nyumbani. Lakini sasa biashara zetu zinalala hapa hapa na kuna ulinzi wa kutosha sana. Kwa kweli Mama Samia tunamshukuru kwa kutujengea hili soko, na hili soko lina faida, japo imetupunguzia gharama ya uendeshaji wa biashara zetu, kwa sababu ukitoka kwenye shilingi 30,000 tulikuwa tunazilipa kwa ajili ya kodi, sasa hivi tunalipa shilingi 15,000 kwenye kizimba, kitu ambacho ni rahisi. Alafu ushuru tunaolipa ni shilingi 300 kwa ajili ya usafi wa soko letu, ili soko liwe katika mazingira ya kufurahisha.
Kwa mama tunatoa salamu nyingi tu. Tunamshukuru sana kwa kutuwekea, tumepata soko la kisasa kama unavyoliona. Tumekaa tumetulia, tunauza nafaka zetu bila kubuguziwa, hakuna tatizo lolote tunalolipata.
Mama Yuko Kazini.